NTV.
Mtazamaji, sasa ni miaka 3 tangu Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga kupeana mkono katika kile ambacho kilionekana kama ni makubaliano ya kisiasa kuzima fujo za kisiasa ambazo zilikuwa zimekumba uchaguzi wa baada ya mwaka huu 2017. Je, nukta tisa zilizokuwa msingi wa handisheki kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga zimetimizwa miaka 3 baadaye? Hii leo basi tunaangazia utekelezwaji wa masuala hayo chini ya handisheki, ikiwa imesalia chini ya miaka 2 kabla taifa kushiriki uchaguzi mkuu mwingine.
Ufisadi uliibuka kama suala la kwanza ambalo lilifaa kukabiliwa na handsheki kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga punde tu wawili hao walipokutana miaka 3 iliyopita nje ya afisi ya rais katika jumba la Harambee jijini Nairobi. Japo baadhi ya wafanyikazi wakuu wa serikali wakiwemo magavana wamefikishwa mahakamani kutokana na kashfa mbalimbali za ufisadi, wangali kuhukumiwa huku kesi hizo zikiendelea. Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga vilevile waliahidi kurejesha maadili ya kitaifa kwa kuweka mikakati ya kuboresha uzalendo. Handisheki vilevile ilipania kuendeleza ugatuzi kwa kuhakikisha kwamba rasilimali kutoka kwa serikali ya kitaifa zinasambaa vilivyo kupitia serikali za kaunti. Hata hivyo, baadhi ya waliokuwa magavana wakiwemo Mike Sonko na Ferdinand Waititu walitumuliwa mamlakani kutokana na madai ya ufisadi. Suala la mgawanyiko kupitia uchaguzi baada ya miaka 5 lilifaa kurekebishwa kupitia handisheki. Miaka 2 kabla ya uchaguzi, suala hilo bado halijatatuliwa, huku mchakato unaodhaniwa utakuwa dawa mjarabu ukiendelea chini ya mwavuli wa BBI. Handisheki vilevile ilifaa kuboresha haki za binadamu pamoja na uwajibikaji. Mashirika ya kutetea haki za binadamu bado yanasema kibarua cha ziada kingalipo katika kadhia hiyo. Suala la kuwashirikisha Wakenya wote katika maamuzi ya kitaifa vilevile lilifaa kuangaziwa kama njia ya kukomesha uhasama kati ya jamii tofauti, hasa ambazo zinategemea ufugaji wa wanyama kaskazini mwa nchi. Wachambuzi wengi wanaitakidi kuwa nukta zilizowaleta pamoja Rais Kenyatta na Odinga zilikuwa nzito, lakini mwendo wa kobe wa utekelezaji na siasa za vyama ni baadhi ya vizingiti katika safari hiyo.